يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Mali araka tasumu, mbona sikuoni unafunga sana katika siku nyingine kama katika mwezi huu wa Shaabani? Kachunguza mwendo wa mtume wake mpaka kalahidh, kasoma, kagundua kitu, na sasa kile kitu kinamkereketa. Namuuliza Bwana Mtume, mbona unafunga sana katika mwezi wa Shaabani? Bwana Mtume akamwambia, dhalika shahrun yaghfulu nnasu anhu, huo ni mwezi ambao watu wameghafilika nao, wameshughulika sana na mwezi wa Rajab, wakashughulika na Ramadhan. Ama huu katikati Shaabani watu wameghafilika sana nao. Kwa hiyo mimi najihusisha na mwezi kama huu. Katika mwezi huu Mtume kasema, wa fihi turfa'u al-a'mal, mwezi huu amali zetu zinapelekwa kwa Mwenyezi Mungu. Katika mwaka mzima Mwenyezi Mungu kachagua katika mwezi huu ndo amali anazipokea. Yani kuna yaumii na kuna usbu'i na kuna sanawii. Ya tatu ni hii ya mwaka mzima, Mwenyezi Mungu anaangalia amali zetu. Sasa yeye Mtume akasema, wa inni uhibbu an yurfa amali wa ana saim, mimi napenda amali zangu Allah azipokee hali ya kuwa mimi bado naendelea katika saumu. Unaona kazi hiyo? Huyu ni mtume ambaye Mwenyezi Mungu kamsamehe makosa yake yote, ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, alotanguliza aloyaacha. Kama alikuwa na makosa Allah kasamehe. Pamoja na yote haya anavizia nyakati fulani fulani hivi watu wamesahau sahau, yeye anaingia pale anafanya kitu kikubwa. Wa inni uhibbu an yurfa amali wa ana saim, napenda amali zangu zipelekwe kwa Allah zikaangaliwe hali ya kuwa mimi nimefunga. Mtume sallallahu alayhi wasallam kachagua saumu, ndugu yangu, kachagua saumu. Hii ni dalili kwamba saumu ni miongoni katika amali kubwa kabisa, kiasi kwamba Bwana Mtume kaichagua iwe mbele, amali zikipelekwa kwake mbele iko saumu, kaichagua hii. Ahlul ilm wakasema kwamba inatakiwa mtu afunge kuanzia mwezi mosi, siku moja akafunga moja kaacha, au mbili tatu, anavyotaka mwenyewe. Lakini ikikaribia nisfu Shaaban kwenda mbele kule kule tena, yeye mtu kama yule aache kufunga. Kwa nini? Kwa sababu apate nguvu katika Ramadhani, awe nasiha, asiunganishe Shaabani na Ramadhani. Hilo halitakiwi, hilo limekatazwa. Ndugu yangu Muislamu, tanabahi na uanze mapema kujua kwamba nafasi yako kwa Mwenyezi Mungu ni amali zako. Mwezi huu ndio umeshaingia, jitayarishe kwa ajili ya ibada kwa Mwenyezi Mungu wako.
صل وسلم وبارك.